Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Obinna nilisikia akisema maybe Stupid Boy will talk about it. Wewe ukiwa mahali alafu uone 1 million imetumwa usaidiwe, alafu hao watu wako na 1 million wanakuambia trust the process, ngojea kidogo. Sasa hapo mahali wewe utasaidikaje? Eh? Wewe utasaidikaje? Umeambiwa trust the process na 1 million yako iko kwa akaunti ya mtu, alafu anasema tutamshughulikia video moja kama mtu ana haja na wewe. Na by the way, mimi Obinna na Monez nitawapeleka kotini. Hiyo naye siwadanganyi. And I know my rights. Na pia mimi babangu ni lawyer, hata labda watu wanaonanga tu niko hapa. Na sitaichoka kuingia live. Kama Obinna ameshindwa kutunza bibi yake, mi atanitunza? Mi anaweza niweka? Mbona ako single? Mbona ako single? Si atunze kwanza madamu wake. Na mi hata mimi mziki kwanza, hata mziki ni kitu nimewacha. Sasa hizi mi ni content creator. Na vijana tusiache pombe, tukunyweni. Youth, amka asubuhi kunywa. Pia mama Pima anasomesha. Anataka kusomesha mtoto wake. Na mayouth na mimi hakuna kitu yenye mtu anaweza niambia. Kuna hasira. Kama ushaitumika ndio niulize. Advice, kuna kitu yenye inajiitanga God's plan.
Wadau na wadakuzi, huyo ni Stupid Boy ambaye ameenda mbele na kuaccuse Oga Obinna na kusema kwamba eti atamshtaki na kumpeleka kotini kwa sababu ya kutaka kumtumia, na akaweza kusema kwamba the reason why aliwacha kufanya kazi ama kwenda kwa Oga Obinna wakati ambapo alitoka pale rehab ni kwa sababu aliona kwamba Oga Obinna eti anataka kumtumia pale, na akaweza kusema kwamba eti kuna like 1 million aliweza kuchangishiwa pale, na akasema kwamba iko kwa account ya mtu mwingine, na wakati ambapo alikuwa akiteta pale eti anaambiwa trust the process. Na pia kuna kitu ambacho kingine huyu Stupid Boy aliweza kureveal, aliweza kusema kwamba eti sasa amewachana na mziki, sasa yeye ni content creator. Na watu wengi hawakufurahishwa sana na maoni ya Stupid Boy ambaye alienda mbele na kuaccuse Oga Obinna eti alitaka kumtumia pale, kwa sababu watu wengi jinsi ambavyo wanamjua Oga Obinna wanajua kwamba Oga Obinna is not that kind of a person ambaye ni wa kutaka kutumia mtu. Na hii iliweza kupelekea baadaye Oga Obinna kuweza kureact na kusema kwamba eti mali ambapo imefika itabidi lawyer wa kwake